Tukio limesababisha na upepo. Kujua mimi ndo nilikuta hapo niko jikoni napika, ukaja upepo mkali sana na kuvuruga hapo kwenye moto. Sasa nilikuwa sijui kama moto umeruka ukaenda kuangukia kwenye nyumba. Baadaye huyo mama ndo akauona moto unawaka, ndo akaja mbio, sisi wenyewe hatujauona, ndo akaja kunaambia moto unawaka. Mimi akili ikaisha, akaanza na kuniburuta, kuninyenyua, wakaja na majirani wakaninyenyua, wakanipeleka pale. Baadaye ndo akanihamisha wakanipeleka kule kwa mdogo wangu. Hapa tunaishi sisi na wijukuu
Wajukuu wangapi?
wako sita. Wito wangu naomba tu jamii nisaidie, au itusaidie. Naomba Watanzania watusaidie, tumebakia ni sisi na wijukuu ni wadogo, pa kuishi hatuna, wala chakula hakuna. Tunaomba jamii tujengee nyumba, tupate makazi mapya. Yoyote atakayeguswa tunaomba msaada, tusaidiwe.
Kumekuja salama, tuko salama, tuko hapa. Tukana vijana wetu wakakuja sema tunakwenda kule chini kwa kina mjomba, watu wacha hapa, tuko na mwenzangu hapa. Tumekaa mpaka tanga tu mboga hapa. Tunakaa tumekaa. Kachua kitabu hiki kilikuwa hapo na kaingizi, kwa nasoma soma. Sasa kwa muda kidogo ka upepo. Upepo kasambaza kwenda huko nyuma ya nyumba. Nikasema lo, upepo umetambaza jamaa. Ndio nikazunguka nyuma ya nyumba pale. Nikakuta tu vijana tuwili tumesimama pale. Jamani, hebu nisaidieni kuokota tu nani? Tukata tu nani? Tukakimbia. Jamani vipi? Wakakimbia. Sasa muda sija nikamwona mama wenye mji hapa. Mama imeungua nyumba, mama imeungua, anakimbia na kuja hapa. Mimi nashangaa. Nyumba ya wapi? Nikaangalia huku. Nyumba ya wapi? Kuja kumbe hii. Nikashangaa sana. Basi nikawa tumekuja watu kwa bahati, watu wakajaa, wameokoa kwa vitu vingine vimeteketea, nguo nini, basi ndivyo. Kwa bahati vingine vimetoka, ndivyo. Ndio ajali imetokea kama upepo na moto ulikotokea hatujui. Ndivyo.
Ilikuwa majira
Kama saa 6 hivi nakimbia saa 7. Nguo zimeteketea. Nilivyovaa nilizotoka nazo leo ni hizi hizi. Lakini zote zote zimeteketea huko. Hizi basi kwa bahati wamejitahidi kwa kuziokoa.
Nilikuwa nafuafua nguo hapo. Nikawa nimeingia ndani kuchukua maji ya kusuzia nguo. Nikaona nilipotoka ndani nikaona moshi hapa nje. Nikaona mbona nyumba inaungua ya mama? Baada ya kumpiga mwana nikaamua nikimbie mama watu nje nimuokoe. Alikuwa kakaa karibia na mlangoni. Nikakimbia nikaja nikamwambia mama, inuka twende mama, utaungua moto. Nyumba inawaka mama, mama nyumba inawaka. Akaanza kuniambia mama nyumba inawaka. Mama twende tukimbie mama. Nikana mburuza, nimemburuza paka pale. Nika na wenzangu wakawa wamefika muda kidogo, na huyu mama naye akakazana kana piga mano. Muda kidogo akawa amefika watu wote. Yaani katika hatari niliyowakuta walikuwa wajitambui kama kuna kitu, kuna moto unawaka juu ya nyumba. Mimi ndio kuwaambia mama, mama twende ukimbie mama, moto huu hapa. Naenda namvuta mama, mama kuna nini? Ananiuliza mama kuna nini? Nikamwambia mama kuna moto huu hapo unawaka mama, utaungua. Nilivyomwambia hivyo, baada ya kumwambia hivyo muda kidogo akazimia. Ndio tukawa tumemnyanyua tukampeleka pale Mwembeni.
Nikajitolea nikaanza kupiga msaada, napiga kelele kwa kuwaita ndugu jamaa na majirani yote ili wasogee waweze kuwapa msaada wa wazee. Baada ya kupiga hivyo mwano wakaja. Huyu mzee baba akaanza kuuliza, hivi kuna nini hapa? Sisi tukaendelea kumuokoa huyo mama. Huyu baba akawa hajitambui, yuko kwenye kona ya nyumba unako wakia moto. Sisi tukaanza kumuokoa tu huyo. Huku mimi napiga kelele, jamani majirani, jamani tunaombeni msaada. Nimepiga sana kelele. Bahati nzuri watu wakawa wamekuja. Tulikuwa na mume wangu hapo nyumbani, nikamwambia hivi kabla hawajafika wengine, mume wangu hapo wamepata ajali, nyumba imeungua. Tunaomba uwai haraka sana tuje tuwape msaada. Akawa naye amefika, ndo akaingia ndani, akaanza kutoa vile vitu vya ndani, akatoa vitu vya ndani. Baadaye akaingia, akachukua baskeli zao hizi, moja akaitoa. Alivyotoa baskeli moja, anarudia ile ya pili, akaona moto umeshazidi hichi chumba cha pili, akaona hapa nitaungua. Akatoka. Alivyotoka ndo akaanza kuvunja lile dirisha.
Alivyovunja lile dirisha akasema nikiacha kuvunja dirisha hii baskeli itaungulia humo. Ndio akavunja dirisha akaitoa tena ile baskeli. Alivyoitoa baskeli na wengine wakawa wameshafika, ndio wakawa wanatoa vyombo wanarusha nje, wanatoa vyombo, basi watu wakawa wamejaa. Basi tukasaidizana kushirikiana.
Ili tukio la hapa la kuelezea kwa kweli au kwa hawa wazee ni gumu sana. Sasa mimi nimetoka mabedini, nifika nyumbani nimechoka choka na mabedi, nimekaa nimejituliza, nikaona katoto kakatoka hivi. Katoto kalivyozunguka hivi kakaniita baba, kaambia na nyumba pale nawaka. Nikashtuka, nyumba gani nawaka saizi saa 7 hii? Nikainuka kuja kucheki hivi, nikaiona nyumba inawaka. Ndio imeanzia kwenye chumba hichi huku. Nikashika baskeli nikaanza kukimbia kuja. Ndio nikakuta kina mama kama walikuwa watatu na wanaume kama walikuwa watatu, ndio tukaanza kuokoa vitu vya hao kina mama. Tumejitahidi kuokoa kupitia nguvu zetu, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vilikuwa vimeungulia ndani humo kama mahindi na vingine kuna nguo, sababu moto ulikuwa umeshika sana kwa kasi, na hivyo mchana na upepo ukawa mkubwa sana. Hasa tukabidi hasa tufanyaje? Hasa msaada wa hapa ambao tunataka ambaye mimi nawaomba kabisa kwamba msaada wa hapa hao wazee kama walivyo hivi. Hebu tunaomba kwanza tuwasaidie wazee wapate nyumba. Wakishapata nyumba wapate na chakula cha kuanzia. Sababu tukiwaacha kama hivi hivi sisi kama vile wananchi wa Kazaroho tumewasaidia sana, na hapa alikuwepo mtendaji tukamepitika pitika kwa mchango, lakini kulingana na nguvu ya wananchi ni ndogo. Hasa tunaomba na nyinyi kama mmefika kweli, naomba msaada uwe mkubwa kwa hawa kina mama kama hawa. Sababu kitendo kama hiki mnavyokiona nyinyi wakina mama hawa hawana hata kusema watashika jembe, wataenda kukata mapawa, watafanya nini, hawana kabisa nguvu yoyote zaidi ya wananchi tu.
Kwa jina naitwa Shabani Saidi Mwanja, mkazi wa hapa Mole Kazaroho. Hao wazee tukio hili limewapata saa 6 mchana. Mimi nilikuwa mabedini, nikapigiwa simu, njoo kuna tukio. Kuja ukuta kweli tukio, ila baadhi ya vitu wameshaokoa, vingine vikateketea momo. Unaona, tunaomba muwasaidie wazee wapate makazi, wapate nyumba ya kulala na makazi na nani na vyakula vipatikane kwa wingi.